Yeah. Hii Baraluko bwana ni movie ambayo kila siku inazidi kuwa ya moto, na kama ulivyoona sehemu ya pili ilivyokuwa imeanza kwa kasi ya ajabu kidogo, kwa sababu ni pale ilipoishia kwamba wanataka kujua mimba ni ya nani na ni purukushani hapa eleweki, lakini mwisho wa siku jumba bovu la mwangukia yule mshikaji, yule jamaa anaonekana sijui ni ndugu yake sijui ni nani, maana anamuita Gabo, anamuita kama baba hivi, baba, lakini sijui kama ni baba mzazi au ni baba wa kufikia, lakini ndo kama hivyo tena, mimba ishaonekana kwamba ni ya jamaa, kwamba inaonekana mimba ni jamaa yamempa. Na Gabo hapa anaonekana anamwambia kwamba nilikuamini, lakini ndivyo hivyo tena unanifanyia vitu kama hivyo, kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Anapewa lawama, lakini anajaribu kujitetea kwamba mimba si yake. Gabo anamwambia wewe unataka kunifanya mimi mjinga, wanaume tuko wawili huku ndani na hii mimba itakuwa ni ya kwangu basi, kama sio umeweza kumpatia, si ndio unavyomaanisha? Kwa hiyo kitu kama hicho, jumba bovu limeweza kumwangukia mshikaji, lakini mwisho wa siku sasa picha halisi tunakuja kulipata. Uhalisia tunaweza tukasema kwamba Gabo anaweza kawa anahusika katika hiyo mimba ya binti, kwamba anaweza kawa imempelekea. Lakini ukiangalia pia kuna mshikaji ambaye anamsumbua sana bidada yule, anampigia simu, lakini jamaa anafahamika kwa jina la Jakoa. Hivyo ndio picha ambavyo inavyokuwa. Lakini sasa licha ya hivyo kuna madhaifu ambayo watu wanapinga juu ya picha hii hapa. Swala la kwamba muda, wanasema kwamba bana movie ni nzuri ila muda ni kama vile hautoshi. Movie ni nzuri ila ni muda ni kama hautoshi, na watu ndio wanacholalamikia. Sijajua wewe ambao unanisikiliza sasa hivi kama ulisha kuitazama hiyo movie, unaweza kana hiyo tamthilia, unaelewa kwamba wewe je, upande wako swala la muda limekaaje? Lakini watu wengi sana wanalalamika swala la muda. Licha ya hivyo pia mapungufu mengine ni kwamba lugha ambayo alitumia Gabo alitamani kwamba wangeweza kuijua, basi kuwe kuna translation pale kwa Kiswahili kwamba alizungumza nini, kwa sababu alizungumza native language, lugha ya kikabila ile, lakini watu wameshindwa kuielewa mpaka sasa hivi. Wameingia sehemu ya pili ya tamthilia ile, lakini mpaka sasa hivi watu hawajaelewa anazungumza nini katika lugha ile. Hivyo basi Gabo angetakuwa aifanyie translation ili watu wasibaki na maswali ya kuweza kujiuliza hii ni lugha gani. Sawa, kabla ya kutaja kabila basi wangetutafsiria tu aliongea kitu gani, watu waelewe, wasijue kabila basi kama ni siri ya mchezo waje kujua mbele ni kabila gani, hapo ingekuwa sawa, lakini watu watakiwa waelewe wamewachwa njia panda. Lakini kingine ni mavazi ambayo alikuwa amevaliwa katika mchezo ule, na ukiangalia pia uhusika wa mchezo unavyomaanisha, ukiangalia mtu kwa haraka haraka usingekuwa, ukiangalia unaweza kugundua kwamba movie ile inaonyesha kama ni kasri au sehemu fulani hivi ya kitajiri ya zamani, yani kale, au vazi la kitamaduni fulani. Na kama umeshazungumzia tamaduni, basi inamaanisha kwamba ni tamaduni, mambo ya kizamani tu, vitu ambavyo tulitamani tuvione kipindi hicho. Tungetakiwa tuone barua, tungetakiwa tuone barua ile kuandika kwa manyoya na nini, labda vitu kama hivyo vya zamani zamani, vile visu fulani hivi, mapanga, mishale na si bunduki hivyo, hizi makeup tusingetakiwa tuzione, kope, mawigi. Yaani kuna vitu ambavyo ukiangalia ile mchezo ule tungetakiwa tuone picha ya kizamani zaidi, kama mavazi ambavyo alikuwa anatuonesha. Mavazi yalikuwa ni ya kizamani, na tungetakiwa tusione kabisa wigi, tusione kabisa simu, kwa maana ya kwamba smartphone zisingetakiwa zitumike, tusingetakiwa tuone makeup, yani style za kunyoa, yani tungetakiwa tuone basi kitu fulani ambacho cha kizamani kidogo katika movie ile. Nje ya hivyo basi nafikiri ndivyo vitu ambavyo walikuwa wanavizungumzia, swala la muda, lugha na mavazi ndio vitu ambavyo watu wengi sana walibaki wakilalamikia na wakiamini kwamba tamthilia hiyo kidogo wamechanganya kidogo, lakini ni nzuri zaidi. Wewe kwa upande wako kama ushawahi kuitazama tamthilia hii, wewe unaionaje? Ni nzuri au tumepigwa? Na wengine wakisema kwamba Dunia pamoja na Sikitu mwisho wa siku vinaweza vikapigwa kibuti kabisa, kwa sababu watazamaji wengi sasa hivi wanafuatilia sana Dunia pamoja na Sikitu kwa huku YouTube, lakini ukiangalia kule kwenye television, yani kwa maana kwamba kwenye TV, runinga zetu nyumbani, kuna wengine wanaangalia tamthilia ya Jua Kali, kuna wengine wanaangalia Huba na zinginezo nyingi. Lakini huyu jamaa ameonekana sana amezidi kuua sana huku. Haimaanishi kwamba hizo nyingine si nzuri, lakini kaja na mtindo ambao watu wengi hawakuwa wanaotarajia katika movie sasa hivi. Ya, ndivyo ilivyokuwa. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Regema Film. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.